Hongereni kwa kuongoza kundi, lakini pia hongereni kwa ushindi. Unaweza ukanipa pole jana wapande. Hongereni.
Tumeongoza kundi na hatujampiga mtu.
Kwa jana kuna watu mpigo.
Kuna watu wa hovyo wamewapiga mashabiki wenzetu, kitendo ambacho kiukweli kimetukera na tunakikemea vikali. Lakini tunarudi tu nyuma kwamba pale kwenye timu yao wenye akili ni wawili. Na ndio maana wanaruhusu kufanya vitu vya hovyo kama vile. Yeah.
Kwako kwa mara ya kwanza mmeujaza uwanja Mwembe Yanga. Watu wengi waliona haiwezekani, lakini leo imewezekana.
Nani alisema haiwezekani?
Majirani, mlikuwa mna miss uwepo wa Benjamin Mkapa ama mlikuwa hapa mnahisi kama mko Benjamin Mkapa?
Kuimisi Benjamin Mkapa lazima tuimisi kwa sababu pale tunawaona wachezaji wetu na wao wanapata morali, wanapata mshamsha, lakini nafikiri wachezaji wamejitoa kwa sababu wameona tumepigwa marufuku kwa sababu yao, kwa kile ambacho kimetokea, na ndio maana wameona waweze kupambana leo ili tuweze waweze kutupa faraja kwa sababu tupo tunapambana. Ukiangalia tuna harambee yetu ya kumaliza deni ambayo tunadaiwa ambayo tumepigwa kama adhabu. Kwa hiyo binafsi tunawapongeza wachezaji wetu kukata tamaa, wamepambana na tunawashukuru kwa hichi ambacho wametupatia ushindi wa kusababisha sisi tumeongoza kundi. Sio kufuzu robo finali, ni kuongoza kundi kwa malengo mawili tu, kuanzia ugenini na kumalizia nyumbani. Hatutaki kurudia makosa ambayo tuliyafanya dhidi ya Kaizer Chiefs, tunataka kusawazisha makosa kwa sababu kila mtu ana furaha yake kwenye mpira huu. Mimi mwenyewe to be honest nasema hivi, swala langu la kuolewa liko pale pale. Na dua zangu na sala zangu naomba kila siku mnyama afike nusu finali au finali ikiwezekana ubingwa kabisa.
Linawezekana hili?
Wewe unaona haliwezekani?
Nimekuuliza wewe Kay, linawezekana kwa namna ambavyo Simba inacheza?
Sasa kaka, una wachezaji wenye kiwango kikubwa. Una wachezaji wenye kaliba ya kupambania, wachezaji ambao age is not go. Wachezaji ambao umri unaruhusu.
Kizungu iko.
Nimepiga na Kiingereza, Simba inanipa raha mpaka napiga Kiingereza kaka. Umenielewa? Wachezaji ambao umri unaruhusu. Sijui unanielewa? Sasa under 20 mtu anashindwaje kucheza mpira? Viungo vimenyumbulika. Sijui umenielewa? Hakuna menkwa pale wala hakuna wajumbe wa bodi ya korosho. Pale kuna wachezaji wa football. Mtu mwenye umri mkubwa pale ni Mzamiru Yasin Selemba, kiungo punda miaka yake 28, ukishuka chini unakutana miaka 20, 19, 18 na nusu hivyo. Kama Chasambe na miaka 16 mpaka mwezi wa 5 anatimiza miaka 17.
Robo finali sio kila timu.
Yes, robo final is not every team. Yaani sio kitu kirahisi.
Kiingereza tena.
Kwa hiyo kuna watu wanaitwa mwaka kundi. Na yule mtu aliyotuita sisi mwaka robo ajitokeze, tuzungumze naye, tumwambie ana hali gani, anajisikiaje, raha sio raha, uchungu ama sio uchungu. Aje tu, hatumpigi, hatumuambi makofi kama wao wanavyopiga watu. Tunaongea naye kistaarabu. Yule aliyotuita mwaka robo yule, tunaomba mtutafutie tuzungumze naye ni kwa wema tu.
Kuhusu nini?
Tumuulize tu baada ya mwaka robo imeingia mwaka kundi. Robo finali mfululizo sio kitu kirahisi. Hali mzuri, yani sio kitu kirahisi. Sisi tunastahili heshima. Yaani kwenye mashindano ya CAF mara 6 mfululizo mnyama anaenda robo finali. Hakuna janja janja, mpira unachezwa dakika 90 zinaamua. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo binafsi na ndani ya msimu huu naiona Simba ikienda kunipa ndoa, naiona Simba ikienda kunipa mume, naiona Simba ikinifanya niingie kwenye familia. Na ninaweza nikachange gear angani, kwani kuna mtu ananikataza?
Ukavaa dera.
Nikabadilisha mawazo.
Si dera unavaa?
Dela ni kipengele ndugu yangu. Dela mimi nisha kuvaaga, sema niliwashwa hiyo siku. Mwili mzima.
Sasa unaendaje ukweni kwa staili?
Baba yangu anabidi aelewe tu, hamna namna. Sasa naweza tu nikabadilisha angani?
Chepe kweli. Kwa maana gani?
Nikaba change gear, kwani nikighairi kuolewa?
Sema tu kagairi, ni kagairi.
Nikagairi. Maana hii Simba naiona inaenda kunizalilisha. Watu wameshaanza huko DM, wewe ndio safari unayo,
Na unatamba nayo.
unatamba nayo na sisi wauaji sijui nini. Mimi ni waahidi tu vijana. Unaweza ukanichukulia poa, ila mimi ni miongoni mwa pisi moja kali sana. Mama yangu mwanamke. Sema wewe unanichukulia mimi muuza bodaboda ndio shida. Ukinitazama kwa jicho la kinafiki unanichukulia kawaida, ila ukinitazama kwa jicho la upendo. Vijana na safari hii tunamalizia nyumbani. Maana yake vijana Waje tu na ubani mashehe watawakuta uwanjani siku hiyo. Mnyama atatinga nusu finali pale, ndawa pap. Nashangaa nakimbia.
K, Kibu Dennis wakati afungi, kuna watu walisema
Usiseme Kibu Dennis, sema Kibu Dennis Prosper Mkandaji.
sawa. Wakati afungi maneno yalikuwa mengi sana. Ana goli 3 kwenye mashindano ya CAF na hajaombewa.
Na hajaombewa.
Sawa. Malengo yenu mnatamani kutoa kiatu cha ufungaji bora?
Nafikiri tunapoelekea Kibu Dennis anajua nini ambacho anakifanya. Ni miongoni mwa mchezaji ambaye ana kufeva vitu vingi sana akiwa uwanjani. Ana power ya kutosha, ana spirit, ana speed, anakupa kila ambacho wewe unakihitaji kwa wakati huo. Kwa hiyo binafsi nafikiri akiendelea na spirit hii, akiendelea na upambanaji huu, anaweza akatoa hicho kiatu. Lakini tunajua tupo kwenye ligi ambayo mapambano ni makubwa, kila mtu anapambana. Nafikiri acha tumpe muda, tusimpe pressure. Sasa hapo vuta picha, Kibu Dennis hajaenda kuombewa, anafunga hivi. Angiombewa
Mbona kuna watu wameombea na bado wanateleza?
sawa, anateleza. Yaani goli linahamishwa. Yale maombi yalikuwa ni kwa muda tu, yaani kifurushi kimeisha. Yaani maombi ya bwana usimfiche fiche Prince Dube, kifurushi chake kime mix by Simba kimeisha. Kwa hiyo tuna
Na wa SFTV hao ni Simba wakiwa wanamsikiliza msemaji Ahmed Ali hapa kutoka maeneo baada ya kumalizika mchezo wa Simba chini ya kutoka Denis na Leonel Ateba.